Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa ni exclusive interview na mtaalamu wa masuala ya kabumbu, na hii ni mara baada ya kumalizika kwa mechi ya Young Africans dhidi ya Silver Strikers pale Malawi. Tunataka kufahamu mambo kadhaa kutoka kwa mtaalamu wa masuala ya kabumbu. Mheshimiwa, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Mungu mwema.
Uko poa?
Mungu anasaidia.
Twenzetu.
Mechi ya Young Africans dhidi ya Silver Strikers imemalizika. Young Africans amefungwa. Kama mtaalamu, kwa jicho lako la kitaalamu umeona nini hasa mpaka Young Africans kupelekea kufungwa mechi hii?
Okay. Swali zuri. Kwanza Yanga waliingia kama title contenders. Kwa hiyo na kweli ukiona on paper unaanza kuwa criticize wale jamaa Silver Strikers, na on paper unawapa winners mentality Yanga kwa maana ya exposure, experience, ile trophy development ambao wameipata katika ma tournament ambayo wameweza kushiriki. Kwa hiyo wameingia pale ile title contender yao sasa ikawa kubwa. Kwa hiyo wale wakawa underdog, ile typical underdogs. So wale vijana walichokifanya, wamewaheshimu Dar es Salaam Young Africa, wamewaheshimu, wamewaachia wacheza wao mpira, kila kitu muhimu Yanga wamefanya. Wale walikuwa wanafanya interception na wakawa wanafanya ile low block. Sawa eh? Na unajua sasa hivi huyu mwalimu Romain Folz, timu ikicheza low block ana survive sana kuifungua ile timu. I don't know why, wakati ana kila extra factor players ambao pale Yanga wameshaeni ni individuals, lakini hataki kukubali kucheza individuals. Yani anapenda sana kucheza total football ama direct football, kwa maana pasi moja mbili anapiga lunch. Sasa ukipata watu ambao wanajua vizuri kucheza nyuma ya space ya nyuma, unapata shida kuwafungua. Inachotakiwa ni nini? Ucheze ile individual playmakers, umwachie Pacome awe lole awe free awe sweeper, umwachie Dumbia awe sweeper, alafu uwe na mtu mmoja ambaye kama muongo muongo namba 10, yani ile namba 9 muongo muongo, sio kama Andrew Boyeli, kwa sababu Andrew Boyeli hana option mbili. Yeye anatakiwa umwekee kwenye njia achomoke, aende atapini au aende apige. Sasa ukishakuwa cheza direct football na mchezaji wako option yake ya kwanza ni hiyo areceive, alafu ndo atani apenetrate na kwa ngumu. Maana yake ni nini? Sasa cheza na namba 9 muongo muongo, anakuwa matipapa sana, kwenda kote, anakwenda kote, anachukua, anarudi, anafanya hivi, anafanya hivi, anaenda na score. Ile inakuwa rahisi sana. Tofauti ya Mayele. Mayele ana kitu kimoja. Mayele umemwona anafanya sweeper. Work rate yake, physical ability yake ni kubwa. Anaweza akachukua, akashuka katika deep, akachukua, akakimbia, akaenda, akaingia, akafanya final, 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 good final. Yule Andrew Boyeli sio mtu wa namna hiyo. Yule anataka kute mpira kwenye njia, atapi aende pembeni. Sasa wachezaji wakishamuelewa inakuwa ngumu. Akaja kupotea kwenye sabu. Angalau yake haikuwa nzuri ile, unamwona kabisa. Kamuingiza akuwa, sijaona danger yake. Sijaona. Edmund John, mechi haikumhitaji leo. Unafanya sabu yeye unaingiza nini? Wakati pale unamtoa Mudathir, unamuingiza Kauma, Lasan Kauma unamuingiza pale. Sawa? Ilikuwa sababu una Israel Mwenda kweli game ilimkataa kwa sababu labda ile nini, anaweza kawa na fatiki ile, kwa sababu ametumika sana, ametoka kutumika sana, fatiki na nini, kweli miguu ilikuwa inakataa, muscles ilikuwa inakataa, kila anachokifanya kinakataa, kile inataka lakini mwili hautaki. Ilikuwa excellence kumtoa. Mtoe yule, mrudishe back, mrudishe Dickson Job pembeni, muingize nani? Muingize Asinki akazime pale na Job na nani? Na Baka. Ilikuwa simple tu. Lakini bado kafanya tofauti alivyofanya. Kiukweli kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri kwa Yanga, lakini kipindi cha pili kilikuwa kibovu kabisa. Sijawahi kuiona Yanga ile. Sijawahi kuiona Yanga ile. Kwa hiyo nina mashaka sana kwa uchezaji wake huyu mwalimu, unaweza ikawa chelewa imemuua.
Sawa Ngayoma, tubaki kwenye swala zima la kitaalamu zaidi. Ujio wa kocha Madebi, kuna namna yoyote umebadilisha mchezo na kuona kwamba Yanga wanaelekea elekea kule ambako mashabiki wa Young Africans walikuzoea?
Uwezi ukasema utakuwa ni mtu mmoja ambaye sio mtu wa mpira au hujui mpira kwamba kocha msaidizi abadilishe lizimu ya kocha mkuu. Kitu hiko hakuna. Kazi ya kocha msaidizi ni kushauri. Mwenye mipango yote, mwenye mbinu yote ni kocha mkuu. Anaileta kwa wale benchi lake, technical bench, wanashauri. Kwa hiyo anaweza kashauri. Kwa hiyo kama kuna mawili, ushauri kuna mawili, kufanyia kazi, kuto kufanyia kazi. Na anavyoonekana yule kocha Yanga ni kiburi. Sidhani kama ushauri wa Madabi ataufanyia kazi. Kwa hiyo hakuna impact yote. Ila ninachoona mimi, kwa sababu mimi Engineer Hersi namfahamu. Namfahamu, katanguliza chambo.
Mweka pale kama mtu ambaye
Yes, naamini kabisa head coach atakuja. Yule pale nani Malawi atakuwa kocha msaidizi.
Sawa Ngayoma, kitaalamu zaidi, ungekuwa wewe ni kocha leo, ni kitu gani hasa cha tofauti ambacho ungekifanya tofauti na alichokifanya Folz ambacho kingepelekea timu yako kushinda?
Good. Kwanza ningewaambia timu yangu tunapopoteza mpira tutumie sekunde 2 tukurudisha mpira. Na hii ndio alifanikiwa sana, unaona kipindi cha Gamo.
Tunaenda. Ngayoma, nataka nifahamu kitu kimoja. Kitaalamu zaidi, endapo ungekuwa kocha wa Young Africans, ni kitu gani cha tofauti ambacho ungekifanya kingepelekea timu yako kushinda tofauti na alichokifanya Folz leo?
Okay. Mimi ningefanya timu yangu ingecheza kwanza pasi, ingecheza pasi fupi fupi nyingi pale kati kupitia kati. Sawa eh? Ningetumia mfumo huo kwamba tunacheza sana pasi fupi fupi, pa, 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 fu. Tunafanya penetration, tunapita, tunakwenda kwa kasi. Tukipoteza tuna pace kwa kasi. Ushanifahamu? Yaani unajua Yanga hatujaizoea ile Yanga ikipoteza mpira ina survive kurudisha mpira. Yaani ukuta Yanga ikipoteza mpira kwa yule mtu mwenye mpira opponent yule wanakwenda watatu wanne kupesi, wanachukua wanashambulia. Sasa ile Yanga haipo. Kwa hiyo Yanga inacheza kama, yani Yanga inacheza kama Ndanda FC. Sio Yanga tunaoijua sisi. Yanga haiwezi ikacheza kama Lipuli.
Yes.
Yanga ishatoka huko. Tunataka Yanga ambayo unaona ile kwamba kasi yake, ile quality yake ile, kwa sababu Yanga ina wachezaji wazuri kweli kweli wa kuchezea mpira, wenye uwezo wa kuchezea mpira, sio wa kukimbia kimbia, uwezo wa kuchezea mpira. Wamejaa sana skills. Mafundi wamejaa, mafundi wote kutoka Afrika wamejaa pale Yanga. Kwa nini Yanga inashindwa kucheza? Maanake mfumo mwalimu mgumu.
Yes.
Mwalimu wa mpira hawezi kuwa ananuna tu kama bondia, hawezi. Hata Tyson anaongea. So far viongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika waangalie kwa ustawi wa timu, waangalie wanapokwenda pagumu.
Yes.
Mzaa mzaa mguu utatende. Ushanifahamu? Wanaweza kaja hapa akakomaa wale. Mechi inaisha nunge nunge, wanakwenda wao.
Yes.
Mechi inaisha 2-1, wanakwenda wao. Ushindi ambao utakaompeleka Yanga stage, group stage ni 3-0, 3-1, 4-1, 4-0. Uone hiyo? Uone kazi hiyo?
Kazi.
Kwa hiyo mechi itakiwa iishe kule, lakini uwezo wa mwalimu, mimi mwalimu kiukweli nina mashaka naye, uwezo wake ni mdogo sana kuifikisha Yanga katika nchi ya ahadi.
Yeah. Sababu ya Mudathir Yahya, watu wengi wameilalamikia sana na kuona kwamba alistahili kuendelea kuwepo kwenye mchezo na sio kutolewa. Kiutaalamu kwa upande wako, unahisi ni kweli alitakiwa kubaki au kutoka?
Muda itakiwa atoke. Yaani tatizo sio kutoka muda, tatizo aliyoingia mbadala wa muda ni nani? Pale atakiwa unamtoa namba 8, unatakiwa muingize namba 8, atakiwa aingie yule mtu nani yule Rasni Kauma. Acheze ile shimo. Si umeona jamaa kawa anakuja wale? Yule mchizi vunga. Mchizi vunga katawala baada ya kutoka nani? Baada ya kutoka Mudathiri. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anamwarathi. Lakini kipindi Mudathiri yupo pale, mchizi vunga alikuwa unamuona? Alikuwa anaonekana muuni tu mmoja tu anazurura zurura pale. Yeye ajua anachokifanya, okote kopo ile au ache kopo ile. Mzanzibari alikuwa anafanya majukumu yake ya msingi. Kwa hiyo kamtoa yule kaingiza mawings. Unamtoaje Mudathiri unamuingiza Akua? Kweli wewe inakuingia hiyo sababu inakuingia? Mudathiri na Ekua.
No.
Wewe uone hilo? Kwa hiyo tatizo sio kutoka Mudathiri, tatizo mbadala wa Mudathiri anaingia ni nani? Ndio alipobugi pale yule nani.
Sawa Ngayoma, strengths hasa ya mpinzani wa Young Africans leo ilikuwa wapi hasa mpaka ikapelekea kushinda game?
Wale jamaa walikuwa hawana kitu cha kupoteza. Na ndio maana ile exposure yao ilikuwa ya hali ya juu. Walikuwa wanajua timu tunaocheza naye ni kubwa kimafanikio, kubwa kwa kuzaliwa, kila kitu. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo wakawa wanasema sisi tupunguze tu idadi ya magoli. Kama ulivyokuwa unaona, mimi nilikuwa naicheki ile game, nilikuwa namwambia mtu hawa wanasumbua mahakama tu, wanakataa hajachukua lakini wameiba. Kwa hiyo muda wote watafungwa. Ushanifahamu? Kwa maana ile heshima iliyotukuka waliowapa Yanga, wakasema sisi tutafungwa tu hawezi. Lakini chochote kitakachotokea tukipate. Kweli? Yaani ile wale unaweza kusema wamemwokota ngamia kwenye mto wa maji. Yaani wanavua kajua boko kumbe ngamia. Wale wamemwokota ngamia kwenye maji.
Sawa, tumalize Ngayoma. Unaona Romain Folz akifika Disemba?
Asioni, sioni. Labda nitafute maoni mengine, lakini kwa maoni niliokuwa nayo sioni.
Hauoni kwamba anaweza akafika Disemba?
Sioni.
Hapo hapo anaweza kaifikisha Young Africans kwenye nchi ya ahadi kama itaendelea kubaki?
Ikiingia makundi, Mungu ashukuriwe.
Ikiingia. Kwa hiyo safari ya kwenda hatua makundi ya Young Africans inaonekana ngumu.
Mungu ashukuriwe. Kuna ukakasi mkubwa sana.
Kautengeneza mlima kwenye highway, yeye kaenda kutengeneza mlima. Wakati kwa haina sababu. Nchi ishakutengenezea barabara hii ni highway, speed yake 200, wewe unaenda kutengeneza mlima wa nini? Nenda huko Matombo huko kwenye milima kibao, unaenda wapi sijui wewe, unaenda kutengeneza mlima highway unatafuta nini?
Sawa, Ngayoma, mechi ya Azam FC dhidi ya KMKM imemalizika na Azam FC kuibuka kuwa mshindi wa mechi hiyo. Pengine Azam FC ni katika miaka ambayo anaenda kuingia makundi bila stress yoyote.
Yeah, of course. Azam kuingia makundi, hata wewe ungepewa ile timu ya Azam msimu huu kwa mpinzani aliopangiwa nayo, ungeenda tu makundi, ungeweka story kwamba Mtanzania mdogo mdogo amepeleka Azam makundi.
Kwa hivyo anaenda makundi bila kipingamizi chochote kwa sababu mpinzani aliyekutana naye inaonekana kwamba ni Kitonga.
Yani ni ndivyo ilivyo kwamba, yani ndivyo ilivyo, yani yes, yani unaweza kusema nenda makundi bila kutoa jasho.
Ujio wa Ibenge Azam FC pamoja na profile yake, Ibenge anaibeba timu au timu inambeba Ibenge, au uzoefu wa Ibenge ndio unaifanya Azam kufanya hichi ambacho amekifanya?
Hapana, wapinzani vibonde ndio wamebeba Azam. Wapinzani vibonde. Wapinzani vibonde. Yani mipopoma. Kwa sababu msimu huu Azam amekutana na mipopoma. Popoma la kwanza kalipopoa, popoma la pili KMKM. Wewe unategemea nini?
Kwa hatua ambayo Azam FC wameifikia hivi sasa na kushinda mechi ya leo 2-0. Kocha Florent Ibenge anapaswa kupewa sasa maua yake kwamba anaanza kuonyesha kile ambacho amekionyesha kwenye timu zingine.
Labda utakuwa umeanza kupenda mpira leo. Kama utampa maua yake kwa hiki alichokifanya Ibenge, utakuwa umeanza kupenda mpira leo na nitakuwa na mashaka naye. Unampa kwa kitu gani ambacho amekionyesha? Amekutana na nani? KMKM. KMKM bila Ibenge Azam ashakutana nayo mara ngapi kwenye Kombe la Mapinduzi? Sasa amempiga muda wote bila Ibenge, sio? Kwa maana yake huwezi kumpa maua Ibenge kwa walichokifanya Azam, kwa sababu Azam amekutana na mipopoma. Ushanifahamu? Yaani watu walikutana na Azam, hata angekutana nao Ken Gold. Ken Gold alikuwa anaenda makundi. Sijui unafahamu, hata angekutana na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar alikuwa anaenda makundi. Sasa unaiona wapi impact ya Ibenge? Sikatai Ibenge ana profile kubwa, ni katika walimu wakubwa Afrika. Ibenge yupo, anaweza kashika namba 2 ama namba 3. Yupo, sio? Lakini sio kwa mpinzani aliyokutana naye katika hizi preliminaries, seconds. Uwezo ukamsifu. Yes, pale kwamba tunawasifu kafu tu draw yao wamempa favor Azam FC.
Sawa, kwa tafsiri hiyo hapo ambayo umeisema, tuseme kwamba Azam FC mfupa mgumu ambao anakwenda kukutana nayo ni kuanzia hatua ya makundi na sio sasa.
Of course unaweza tukasema hivyo, lakini pia tuangalie draw ya makundi, tutakuwa mipango ya kundi gani? Unaweza ukaenda kwa kutana kapangwa na Shelisheli. Kapangwa na Komoro. Kapangwa na Somalia, kapangwa na Djibouti. Kwa hiyo tuangalie anapangwa na timu gani. Kwa hiyo siwezi tukusema hivi from nowhere kwamba eti mfupa mgumu atakuta katika group stage. Kwa hiyo tuangalie kwanza makundi itakuwaje.
Sawa, Ngayoma, tusubiri na kuona.